Shuhudia umri, kazi na dawa, kama ambavyo unamshuhudia babu akiendelea kupiga kazi zake hapa, akiendelea kufurahia bendera ikiwa inapepea ya Yanga Afrika, jezi zake ingawaje ni za zamani kidogo, zina mchanganyiko wa Borussia Dortmund, bukta Borussia Dortmund, t-shirt Brazil, alafu socks za Adidas. Unaona viatu hivyo utachagua mwenyewe vinatoka upande gani, na koti nyeusi. Achana na maneno na logo. Ashiria rangi tu kwamba inaashiria Yanga Afrika kwa sababu bendera juu inapepea. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Jambo mzangu.
Mungu ni mwema.
Kwa unavyofanya hivi inaonekana afya yako iko njema kabisa, hakuna wasiwasi.
Ni Mungu ndiye mtengenezaji wa afya yangu.
Tumshukuru sote.
Tumshukuru sote.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Sasa naitwa Julius Sonji Masatu Machumu, mzaliwa mkoa wa Mara, Msoma kabila yangu Mjita.
Unaitwa nani mzee wangu? Mjita.
Ya.
Vipi mzee?
Safi tu.
Mzee, upo Dar es Salaam au umekuja tu kwa ajili ya dabi?
Nimekuja kwa ajili ya dabi.
Umekuja tu kwa ajili ya dabi?
Ya.
Umechukua muda gani kutoka Mara kuja mpaka Dar es Salaam?
Kwa sasa nakaa nyumbani.
Geuke hivi kidogo.
Niko nyumbani Ubungo National Housing.
Jeshi.
Pale National Housing.
National Housing.
Ya.
Sawa sawa. Samahani kidogo mzangu. Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 1931.
31.
Ya.
Manake nimeona hapa Ahmed Ally amesema mwaka 1950 vita ya Iran ya Korea Kusini na Korea Kaskazini ilianza rasmi. Unakumbuka hiyo? Maana ilikuwa tarehe 25 kama leo.
Muda kama huo nilikuwa bado sijakuwa na ufahamu.
Ulikuwa unafahamu kutoka 31 mpaka 50 ulikuwa bado.
Nilikuwa bado mtandao hamna.
Alafu kipindi mitandao hamna. Tegemea radio moja RTD.
Ya.
Basi hamna neno. Vipi leo anakuja aje huyu? Wewe una voice.
Asiyetii mamlaka ana dhambi ya kuhukumiwa kutokutii mamlaka ya Mama Samia.
Yaani imekuwaje tena mamlaka imeingia hapo kwenye mpira?
Inapotokea dosari na utata watoto wakigombana, maana hawa ni mapacha. Ndio siku ya leo, ndio siku aliyoichagua kwamba hawa watoto wanazozania nini. Ndiye mwamuzi wa mwisho
Kumbe Mama Samia ndo amepanga hii eh?
kwa kinywa chake, kwa fikra zake, kwa upendo wake, amalize utata.
Basi watakuja. Kama ndio hivyo watakuja. Kama ndio hivyo watakuja.
Uwaje tu.
Wewe umejiandaaje kukutana nao ndani hapo?
Mimi
Umejiandaa vizuri?
nimejiandaa vizuri.
Bwana.
Tarehe 25 nikiweka mabano napata 5. Leo Jumatano napata 5
Mwezi wa 6 mwaka 2025.
na 25 nikigawa kwa 2 inabaki 1 na ushindi wa goli hii.
Bwana. Bwana, imepata goli moja.
Yeah.
Nikajua matano bwana, maana tano tano siku nyingi, kumbe moja tu.
Unagawanya kwa 2 maana zinacheza timu mbili.
Unagawa huku na huku na baki moja. Sahihi, sahihi.
Inabaki 1
Kwa hiyo leo kuna ushindi wa goli moja.
na ushindi wa goli 1.
Ili goli moja nani huyo unamuona akifunga?
Hapa naona Pacome Mzuzu.
Pacome Zouzoua. Zizu wa Ivory Coast.
Yeah.
Namkubali sana jamaa huyo.
Pacome wakome. Pacome wakome.
Wakome.
Komesha.
Bwana. Huo ndio unyumbulifu wa jina lake.
Ukizidi kulinyambua zaidi.
Ndio unakuja Pacome.
Pa pa ko me.
Wakome.
Nimezaliwa kijiji cha Kome
Bwana, kumbe jina lina maana hili eh?
sana. Tena salamu imfikie kabisa.
Umezaliwa kijiji cha Kome.
Nimezaliwa Majita, kijiji cha Kome.
Cha Kome. Kwa hiyo Wakome.
Wakome.
Komesha.
Komesha.
Ni hatari hiyo. Wanasema unaweza kumkaba Mpanzu kweli wewe? Una mabeki hao kumkaba Mpanzu?
Mpanzu ni mdudu anayesuka mtego wake.
Kwa wapi huko?
Leo anapasuka Mpanzu, hawezi kuruka.
Acha utani. Yaani Mpanzu ni mdudu?
Anayesuka mtego wake kwa kutumia ule uzi.
Buibui hiyo.
Buibui huyo ni jamii ya wadudu.
Buibui ndio spider wale. Si hatari sana wale.
Wanakutana na mastaa
Mastaa. Mastaa.
au mastaa. Chukua, weka, weka.
Wakiongozwa na Pacome. Kijana wako bwana Stephane Aziz Ki leo hayupo leo. Haikupi wasiwasi?
Yanga ipo. Ni baraka kwa wachezaji wanaotoka Kongo, wapite Simba, wapite Yanga, wanajulikana Uarabuni.
Oh, hata kama Azizi hayupo, Yanga ipo.
Yanga ipo.
Kila laheri mzee wangu.
Asante, nashukuru.